Sultani Qaboos bin Said alizaliwa Novemba 18, 1940 Muscat nchini Oman. Elimu yake aliipatia nchini Uingereza. Baba yake mzazi ni Sultani Said bin Taimur aliyezaliwa Februari 1910 Muscat nchini Oman. Mwaka 1965 baba yake Sultani Said bin Taimur alimuita nyumbani kijana Qaboos arejee kutoka Uingereza na kumweka kifungo cha nyumbani kwa miaka 6. Utawala wa Sultani Said bin Taimur ulitawala Omani toka mwaka 1932 mpaka 1970 na akaaga dunia Oktoba 1972 jijini London akiwa na umri wa miaka 62. Mwaka 1970 Sultan Qaboos alifanya mapinduzi yasiyo ya kumwaga damu na kumwondosha baba yake madarakani. Kuanzia hapo, Sultan Qaboos alileta mageuzi ya kiuchumi na kijamii katika Oman, tofauti na ilivyokuwa Oman chini ya utawala wa baba yake ambaye alikuwa ni mhafidhina asiyetaka kuiga mambo mazuri ya mataifa mengine aliyeyaona kama hayaendani na tamaduni za karne na za Waomani. Pamoja na Sultani Qaboos kuleta maendeleo mengi Oman, pia alifanya mapinduzi ya kijamii kwa kuruhusu wanawake kuchaguliwa katika nafasi za uongozi wa serikalini. Pia aliruhusu raia wote wenye umri zaidi ya miaka 21 kushiriki kwa kiasi fulani katika maamuzi ya mustakabali wa nchi na mali asili za taifa. Sultan Qaboos ametawala Omani kwa karibu miaka 49 na alikuwa mtawala aliongoza nchi kwa muda mrefu zaidi katika nchi za Kiarabu. Leo hii Sultan Qaboos amefariki dunia tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Sultan Qaboos hakuacha wosia wowote juu ya nani atakuwa mlisi wake akiaga dunia. Hivyo kufuatana na taratibu za baraza maalum katika kasri la sultani, linatakiwa kumtangaza mrisi mpya ambaye atakuwa sultani wa Omani ndani ya siku 3. Sultani Qaboos amefanya mengi kwa Watanzania ikiwemo masuala ya kijamii, utalii, elimu na kadhalika. Mfalme wa Oman Sultan Qaboos alijitolea kujenga misikiti mikubwa visiwani Zanzibar na kufunguliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Hii ni HMG na hiyo ni historia fupi ya Sultani Oman ambaye ameaga dunia, Sultan Qaboos.